Karibuni katika maonesho ya Nane Nane. Hapa tuko katika jengo la Manispaa ya Kinondoni na kitengo cha mifugo. Mimi ni mfugaji wa mbuzi wa maziwa, ninaitwa Siza Niko, natokea kata ya Makongo Juu. Katika maonesho haya ya Nane Nane mwaka 2024 tumekuja na mbuzi ambao tumechanganya mbegu chotara, mbegu ya Saanen na mbegu ya kienyeji. Tumekuja na mbuzi hawa kwa lengo la kutoa elimu kwa jamii, lakini pia kuonesha kwamba mbuzi hawa wakichanganya mbegu unaweza ukapata mbuzi ambao wakahimili mazingira yote. Mbuzi anaweza kuchungika, lakini pia anaweza akafugwa ndani. Pia katika maonesho haya tumekuja na bidhaa ambayo inatokana na maziwa ya mbuzi. Haya ni mafuta ya lotion ambayo yametengenezwa kwa kutokana na 20% ya samli tokana na maziwa ya mbuzi, 30% ni maziwa ya mbuzi kabisa na 50% ni maziwa mengine. Tumechanganya kwa lengo la kupunguza gharama ya samli, kwa sababu uzalishaji wa samli ya maziwa ya mbuzi gharama yake inakuwa kubwa sana. Ni lotion bora sana ambaye anaweza akatumia mtu aina yoyote ule, haina mipango, haina mipaka. Pia katika mbuzi wetu hawa tuliokuwa nao tuna mbuzi wa nyama na wa maziwa. Huyu beberu anaweza akatumika kama mbuzi wa nyama kwa sababu ni mbuzi ambaye anakuwa vizuri, ana nyama za kutosha na anakuwa haraka. Kwa hiyo ukimtumia beberu huyu badala ya kutafuta mbuzi wa nyama, kwa hiyo ukamtunza vizuri, kama unazalisha mabeberu wengi ukawaasi, ukapata mbuzi mzuri wa nyama. Pia tuna majike ambayo wanakuwa wakubwa. Hawa ni mchanganyiko, ni mbuzi wa kienyeji na wa kisasa, lakini ni mbuzi ambao wana miili mikubwa na wanazaa vizuri, wanazaa watoto mapacha na pia unapata maziwa lita 1 mpaka lita 1.5 kwa siku. Kwa hiyo tunashauri kwamba watu ambao wako kwenye mazingira, wale wafugaji wanaofunga kwa kuchunga, wachukue mbuzi wa aina hii ili waweze kuwatembeza na kuchunga kwa mazingira yote. Lakini kwa maendeleo ya kisasa tunashauri kwamba wafugaji wote wajaribu kufunga zero grazing ili waweze kumudu changamoto za malisho. Karibuni sana. Kauli mbiu ya mwaka huu ni katika uchaguzi wa serikali za mitaa, chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi. Karibuni sana, na pia tunapenda kupongeza serikali ya Mama Samia kwa kazi bora inayofanya na kuweza kufika hapa. Hii yote ni matokeo ya serikali kuwa imara na sisi tunaweza kufanya kazi zikawa imara zaidi. Karibuni sana.